Sikiza nikwambie mtoto mzuri, eh? Sawa. Kama utanipeleka kwa huyo mtu nitakununulia pipi. Yaani hata usipotaka pipi nitakununulia chips kuku. Umesikia mtoto mzuri, eh? Sawa. Nipeleke na kuomba. Yaani nitakupa zawadi nzuri. Sawa.
Hebu funga mdomo wako, mpuzi nini? Umpeleke nani sasa ukamnunulie chipsi? Mimi na wewe nani anatakiwa amnunulie mwenzie chipsi?
Mungu wangu.
Umetoka huko ulikotoka huko. Unanijua mimi? Unanijua mimi? Mungu wako akusaidie nini sasa? Hivi nyie na maurefu yenu mnajiona mmefika hapa duniani eh?
Eh? Jamani, wewe. Kwa hiyo mtoto una maneno ya ajabu namna hiyo kumbe? Eh? Kweli watoto wa siku hizi hawa nyie, eh? Yaani umeshindwa kuniheshimu mimi kweli?
Sisi tuna akili zaidi yenu. Na kama ungekuwa na akili usingekaa kama midoli yako hapo hivi. Ndio maana akili zinafanana na wewe midoli. Ungekuwa na akili timamu ungetembea kama wadada wenzako. Kanunulie pipi. Mimi nimekwambia nataka kulamba lamba. Tena bora mdoli amesimama, wewe nesi umechuchumaa.
Eh, Mungu wangu.
Usinichanganye. Nina mabinti ambao nimewavuruga, ambao ni wakubwa zaidi yako. Na wenyewe waliingia kwenye anga hizi hizi. Nilichowafanya wenyewe wanaweza kaenda kuhadisia. Kwa hiyo naomba usinichanganye. Kama unafuata njia yako fuata. Hizo pipi, hizo sijui na chipsi kamnunulie baba yako mzazi.
Eh, makubwa. Sikiza nikwambie kitu. Mimi ni mtu mzima. Kwa nini unanidharau? Eh? Kwa nini unaniambia maneno kama hayo mabaya? Eh? Watu wazuri kama wewe kweli unaweza ukakutana na mtu mzima kama mimi ukaanza kumwambia maneno kama hayo kweli? Eh? Wewe ni mtoto mzuri bwana. Kwani au nimekukera? Eh? Au unataka nikununulie nini unipeleke? Eh? Niambie basi, niambie unataka nikununulie nini?
Tena uwe na adabu. Sio watu wote wa kupita pita kuwanunulia pipi hapa.
Kwa hiyo, kwa maana hiyo mimi sijiheshimu, mimi ndo sina adabu au mbona sielewi? Au tuko wawili hapa?
Wewe akili zako zinafanana na huo mdoli.
He? Yaani wewe mtoto, kwa mema maneno yote yale hujanielewa. Eh? Yaani tumeshindwa kuelewana kabisa? Yaani sitaki kuamini. Hebu ngoja nikamuulize yule kaka, maana naona wewe umenishinda.
Potea, nenda.
Mambo kaka.
Poa vipi?
Eh? Mungu wangu. Mbona ane kama wale wale? Eh? Samani.
Eh.
Nilikuwa namuulizia kijana mmoja anaitwa BabaJoan. Sijui unamfahamu?
BabaJoan.
Ndiyo.
BabaJoan?
Jamani.
Mbona wewe kama mzungu wa Kariakoo?
Makubwa. Hapa ni sijui nimekutana na kitu gani jamani tena. We kaka.
BabaJoan, BabaJoan. Ndio BabaJoan namjua.
Unamjua?
Ndio.
Hem niambie anakaa wapi?
Anapokaa sasa kwenye nyumba, kwenye nyumba.
Hem unaweza kunielekeza?
Kukuelekeza au nikupeleke?
Vyovyote hata ukinipeleka itakuwa afadhali. Twende tu, twende tu.
Twende sasa nikupeleke.
Ni huko?
Eh, ni huko bana.
Ah, basi twende.
Wewe ulikuwa umeenda kufanya nini huko? Unajua kwanza kuna vitu vina sense kwenye kichwa. Wewe ni mzungu. BabaJoan ni Mwafrika. Sio kwamba unaenda kumuuza huko Mauraya.
Hapana, yani hayo unayoyafikiria wewe ni tofauti kabisa. Mimi ni mtu mwema kabisa.
Kweli?
Sina shida naye yoyote.
Sio kwamba naenda kumchomesha rafiki yangu.
Ah, hapana.
Maana yule hajui Kiingereza hata kidogo, yaani kitu ambacho kalili ni yes, no, tomorrow, today. Kwasha.
Sawa, nimeshakuelewa. Wewe nipeleke kwanza.
Basi haina tatizo.
Haya.
Twende.
Oya Tatiato. Njoo boy.
Oya.
Njoo boy, njoo boy.
Tulia kwanza nikamsikilize mtu kwanza.
So unaenda wapi?
Nisubiri kwanza. Ewa.
Ah, oya.
Ewa na Enoki.
Oya.
Ile chu.
Oya, chuma hicho mwanangu unakipeleka wapi?
Ewa
Oya, unampeleka wapi huyo mjomba?
yule anamtafuta BabaJoan.
Ah, oya. Hilo daktari dili hilo mjomba. Fanya kitu kimoja sawa? Mwambie mimi ndo Baba Joan. Mwambie mimi ndo Baba Joan.
Kwani mwambie wewe ndio BabaJoan.
Eh, afu tulie. Afu tulia. Mimi nakupa tu buku afu utulie.
Ko mshahara.
Oya, pisi, oya pisi. Oya, hilo sio swali mwanangu. Pisi kali hiyo lazima ipitie kwangu. Hebu kaiambie mwanangu. Oya. Chapu mwanangu.
Basi haina shida.
Pesha babu.
Niacheni.
Amini kwamba basi.
Oya. Sikiliza sasa. Sikutaka nikutambulisha moja kwa moja. Unamuona yule? Yule ndo BabaJoan.
BabaJoan?
Kwenda sasa. Kwa hiyo BabaJoan mwenyewe ndo huyu.
Ah! Oya, kwanza mwanangu shout sana kwa kunifikishia mtu wangu bwana.
Sawa.
Amini kwamba umetisha kiasi kali. Mambo mlembo.
Poa.
Ah, nimependa bwana hiyo H. Ah, bwana kwanza nafurahi sana kwa kufika. Unajua nimeoteshwa kwamba utakuja siku ya leo. Na ndio maana toka asubuhi leo nilikuwepo tu nimetulia tulia hapa kibarazani. Yaani meno yangu ya kujidai, lakini asilimia kubwa huwa napenda sana kujifurahia siku yangu kule Serena Hoteli. Na fly, jisikie uko nyumbani mama la mama. Nilikuwa nakusubiria sana ujue. Karibu bana, jisikie uko nyumbani. Mimi ndo Baba Joan. Au unaniangalia kwa mashaka? Hebu niangalie. Unaangalia kwa mashaka mama la mama. Ndo mimi BabaJoan.
Allah! Allah! Allah!
Oh, Mr. Tatiato, hebu toa huyo mtu wako bana.
Kwa nini umenidanganya? Huyu ndo BabaJoan? Mimi namfahamu BabaJoan. Amekulipa shilingi ngapi mpaka umeamua kunidanganya?
1000.
1000 eh? Nitakupa 10,000 nipeleke kwa BabaJoan ukweli.
10,000. Twende nikupeleke.
Eh, ndio nitakupa.
Kumbe mshahara upo tena mwingine. Eh bana.
Oh, nige buku yangu mwanangu, saki story hapo.
Eh bana, tolea bana nikatafute senti bana.
Oh, nige buku yangu mwanangu, utakuzingua wewe.
Mke wangu, nadhani tumeshaongea mengi sana ambayo nadhani umeshayaelewa. Au kuna swali tena hapo?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Hata hivyo chakula nishapika tayari.
Basi haina shida, kaniandalie chakula maana nimetoka huko na linjala hatari yani.
Basi sawa, ngoja nikakuandalie.
Haya, umepika nini?
Kama kawaida, napika ndizi na nyama.
Haya basi kaniandalie.
Haya sawa.
Kipo tayari au ndo unaniambia?
Nakuwekea tu mezani kila kitu tayari.
Sio ukuta umekaa hapa tokea asubuhi nafika hapo unakuja kuniambia naandaa naandaa naandaa, yaani ungenieleza.
Amna bwana, nishamaliza. Tayari kila kitu nishaweka mezani.
Basi poa.
Haya poa. Haya.
Eh? Nimekakuta haka huku tena. Eh, kumbe ulikuwa unapajua, kwa nini usingenileta mpaka huku? Kumbe tu umeamua kunifanyia dharau eh? Eh? Yaani umenifanya mpaka nimetoa hela tena kumlipa mtu mwingine anilete hadi hapa. Kumbe unapajua kabisa. Eh. Yaani unajua hata nimeshindwa kuelewa, unaota. Eh, ndo wewe.
Baba,
Babake?
umefika saa ngapi? Ah, nikajua bado hujafika. Latifa,
BabaJoan.
umepajuaje hapa?
Hapa ndo kwenu?
Hapa ndo nyumbani.
Huyu nani?
Eh?
Huyu nani?
Huyu. Mama.
Abe.
Njoo kwanza.
Kwa hiyo mama yako ndo anajibu.
Ngoja kwanza baba. Mama njoo.
Jamani, kuna nini?
Mbona kama nyoka nyoka, yani sielewi, yani nisije nikafikiria hichi ninachokiwaza.
Nikae vizuri kwanza.
Hebu niambie huyu ni nani?
Ah, samani mama na baba. Si nilikwambia kwamba kuna mgeni anakuja? Mgeni mwenyewe ndo huyu. Anaitwa Latifa.
Haya, sikiliza. Maana mimi nimeongea mpaka nimechoka. Mtoto ni hasiki wala haelewi.
Wewe umeongea nini na mimi nimeongea nini ambacho mimi si, yani nimeongea nini na mwanao? Maana mimi nilichokiongea ni tofauti na hiki kilichokuja ni tofauti.
Yesu! Baba, kwani kuna nini? Mbona kama sielewi? Yaani unaonekana kama umepandwa na jazba ghafla.
Hebu sogea hapa, uko kwenye maa yangu unanikalia kalia mbali nini? Hebu mwambie akueleza alichokifanya mtaani.
Latifa, kwani umemfanyaje baba? Mbona sielewi? Baba kafanyaje?
Hivi je, mbona kama kuna vitu macho yenu, mbona kama kuna kitu anaongea alafu bado hamtaki kuniambia? Hebu ongea wewe hapo mbele ya mama yako kwamba huyu mmekutana wapi, ni lini na wapi mpaka ananiletea mimi dharau kiasi hicho. Hebu naomba uongee, kama hutaki naomba yani hata kama kuna mahusiano sijui ugeni gani uishi hapa.
Subiri kwanza. Mume wangu. Wewe kwani umemjuaje huyu binti? Mbona kama sielewi kuna kitu katikati hapa kinaendelea.
Na ndio ngoja nikwambie, na ndio maana nataka nisije nikaonekana mnafiki. Oh, libaba sijui libaba pori sijui libaba kijiji sijui libaba la wapi. Nataka aongee mwenyewe alichonifanyia barabarani. Hana adabu huyu.
Kwani wewe umefanya nini? Umemfanya nini baba? Huyu ni baba yangu. Wewe umemfanya nini?
Unajua BabaJoan, ilikuwa hivi, yani kipindi ambacho mimi nahangaika mtaani kukutafuta wewe, ndo nikakutana na huyu, nikaa namuongopea kwamba nitampa pipi au nitamnunulia chipsi ili anilete hapa. Ndo tukatofautiana kidogo kwenye kusikilizana. Kwa hiyo nimeshangaa pia kumkuta hapa kwamba ni baba yako. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea huko barabarani wakati tulionana naye. Sikujua kwamba ni baba, mimi nilijua ni mtoto.
Mama, naomba uniombee msamaha kwa baba ili amsamehe Latifa. Kwa sababu sio kusudio lake. Wengi wanajichanganya mama, wewe mwenyewe unafahamu kama wanajichanganya kwa baba wanamuita mtoto.
We, hivi mbona unapenda kurahisisha kitu? Yaani unarahisisha. Yaani hivyo ungejua alivyonidhalilisha, usingeweza kuniambia baba, basi mama, niombe msamaha, fanya hivi. Hivi wewe mimi nikakaa nikaanza kukudhalilisha hapo barabarani. Bahati nzuri tu watu hawajapita, maana ni kama nilikuwa uchi pale. Alafu unakaa hapa na midevu yako unaanza kuniambia baba muombe msamaha. Hivi kuna mwanamke hapo, kwani asiwe na heshima na watu wote kwa barabarani? Nimempa kila saini yoyote, yani kwamba mimi sio mtoto mwenzio, lakini hakuelewa. Alafu unakuja kumwambia msamaha hapa kirahisi rahisi. Wewe umeona moyo wangu utaridhika kabisa?
Ah, lakini
Hamna, mume wangu. Msamehe tu mtoto hakujua.
Nisamee baba, nakuomba. Baba, nisamee tu. Nisamee tu baba. Sikuwa nadhamiria hilo mimi. Sikujua kabisa kama nitaweza kukuta hapa, alafu sikujua kabisa kwamba nilichokuwa nakifanya barabarani ni kitu gani. Kwa naomba unisamee sana babangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Ndio uwe na adabu sasa. Ila mwe mnaangalia sasa, sio mnapopita barabarani mnaleta madharau yenu ambayo hayaeleweki. Tunapaniki sisi, unakuta kumbe ni mtu mwema, lakini muda mwingine barabarani siku ya kwanza mnakutana mnakwazana kama hivyo, ndio maana vitu kama hivyo.
Msamehe mume wangu.
Nashukuru baba kwa kunisamee, tatizo lilijitokeza tena.
Basi mwanangu ameshakusamehe.
Na usirudie tena. Jifunze kuheshimu mtu yoyote hata kama hujui.